Ukiangalia takwimu zetu sisi Yanga tumefunga magoli mengi sana second half. Kwa hiyo tulikuwa tuna imani kwamba ingefikia second half kwa quality ya wachezaji wetu ingecheza vizuri tungeweza kuokota matokeo mazuri. Kwa hiyo wasina pressure. Ila nilikuwa na iheshimu sana El Merreikh kwa uwezo ambao wako nao, uzoefu ambao wako nao, lakini nilikuwa naangalia majukwaani wana Yanga ambao wamejaa. Nikawa nawaza tungerudije Dar es Salaam kama hautapata matokeo haya. Watu wangevukaje boda pale wako vichwa chini. Kwa hiyo nilikuwa sasa Mwenyezi Mungu anijalie mechi ya leo imalizike vizuri kabisa, na ametujalia Mwenyezi Mungu tumeondoka na ushindi.
Kamwe, pamoja na yote unavyosema kwamba magoli yalikuwa hajapatikana, mashabiki wameonekana kutokuwa na hofu yoyote ile. Nini hasa kilikuwa kichwani mwao mchezo kipindi unaendelea?
Ukiangalia takwimu za Yanga tumefunga magoli mengi sana second half. Kwa hiyo walikuwa na hiyo imani kwamba second half Yanga wangerudi na wangefunga magoli. Ndio maana walikuwa wamerelax, wala hakuna ambaye alikuwa na pressure. Tunaamini sana timu yetu na tunaamini tunakwenda kwenye wakati mzuri sana msimu huu.
Chochote cha kuambia mashabiki wa Young Africans ambao kabla ya safari kulikuwa kuna maoni kwamba mchezo usipoenda vizuri tunaondoka usiku huu, lakini ukienda vizuri tunaondoka kesho, afu tunachelewa chelewa.
Na maoni hayakuwa hayo tu. Yalitolewa maoni kwamba tumefanya hamasa ya kuhamasisha watu waje wafuate warembo Kigali Rwanda. Na watu wengine. Kwa hiyo ikawa kama kuna tension fulani hivi kwamba Yanga pengine anaweza akapoteza, ikazungumzwa hiyo kwamba pressure ba maandalizi yalikuwa kwa ajili ya issue nyingine za nje ya uwanja. Lakini nimeona commitment ya wachezaji na hii inatoa ishara kwamba tunao wachezaji ambao wako very very clever kichwani kwao, wako na uzoefu, wako na utulivu mkubwa. Hamasa ya nje ya uwanja haijawahi kuwa na athari kwenye timu. Inaweza ikafanyika hamasa kubwa na tukaacha wachezaji wa focus na mambo yao. Kwa mimi niseme asante kwa wote ambao wamekuja hapa Kigali Rwanda, na nimetoa ombi langu kwao. Leo tumeonyesha mfano na imekuwa rekodi kuwa timu ya kwanza Afrika, sio timu ya Tanzania, timu ya kwanza Afrika kusafirisha mashabiki zaidi ya 2000 kwenye mchezo wa ugenini. Kwa hiyo niseme asante na tukutane wakati mwingine.
Kamwe tubaki hapo hapo kwa mashabiki wa Young Africans. Siku hii ya leo katika uwanja wa Kigali Pele wamewafundisha Wananyarwanda kutumia uwanja, kushabikia uwanja, kuuchafua uwanja. Unajivunia nini kama msemaji wa klabu?
Mimi najivunia sana sana aina ya mashabiki ambao tuko nao hapa Yanga. Mashabiki ambao wako na passion, wanajitoa na wako tayari kuipambania timu yao wakati wote ule. Kwa mimi nasema asante sana, na tulichokifanya hapa kitaingia kwenye vitabu vya kihistoria. Kumbukumbu itatukumbuka Young Africans kwenye mchezo wa ugenini tuliijaza uwanja wa Pele Kigali na rangi ya kijani na njano ikashamiri hapa.
Shukrani sana.
Asanteni sana ndugu zangu. Ni burudani nje ndani. Burudani ya nje kutoka jana. Niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans ambao wamesafiri kutoka Tanzania kuja Kigali Rwanda kwa ajili ya kushabikia timu yao. Jana nilikuwa napokea message nyingi kwenye magrupu ya WhatsApp, mashabiki wa Yanga wakiniambia kwamba Kigali.
Na ukitoka hapa naomba unione.
Sawa.
Pesa mingi, maneno kidogo.
Sawa bwana, huyu ni Edo Kumwembe, mchambuzi anayejua mpira ambaye ilibidi achague safari, either aende Ndola au Rwanda. Akasema anaifuata burudani Ndola. Nani Rwanda, umeenjoy?
I said nimeenjoy sana and I saw that guy called,
Wewe ongea Kiswahili wewe, usibabaike wewe.
inabidi niongee Kiingereza. Yule jamaa anaitwa sijui Pacome. The guy knows football.
Profesa huyo.
Mimi mambo ya profesa sijui.
Ah, profesa, sio profesa.
Na tabia zenu Nabi mnamuita profesa sijui nani.
Ah, yule wa nje ya uwanja, wa ndani ndio yule.
Anajua sana mpira yule jamaa.
Anajua sana mpira.
Mno.
Sawa, shukrani sana. Unajua mtu mwenye akili haongei sana. Hongera sana bwana. Edo. Ya ndani tayari, bado burudani ya nje ya uwanja sasa. Ndio, niliishia wapi? Kwa kuwapongeza mashabiki wa Yanga. Jana furaha ilikuwa kubwa sana Kigali, wakaja kwa wingi, na leo kwa kipekee kabisa wakanufaika na ofa ambayo aliitoa rais wetu President Engineer Hersi Said akishirikiana na viongozi wao kuhakikisha mashabiki wote ambao wamekuja zaidi ya 2000 kuingia kwa fedha zao hapa uwanjani. Niseme asante na wameenjoy kwa hakika, mpira umepigwa mwingi na burudani imepatikana magoli mawili.
Matokeo haya yanarahisisha mchezo ujao
Sisi bado mchezo haujamalizika. Hii kabisa likae leo kwa mashabiki wetu. Mchezo bado, na tutakwenda Dar es Salaam tukiamini kwamba tuna dakika 90 nyingine za kuiweka rekodi yetu sawa kuingia hatua ya makundi. Kuna muda mrefu sana hajacheza hatua ya makundi. This time tujitahidi twende hatua ya makundi tukaandike historia.
Hapana shaka ushindi huu unarahisisha pia safari ya zaidi ya kilomita 1400 kurudi nyumbani.
Shehe, kama huna timu, hii imekuwa funzo leo na hii mkawaambie Watanzania, kama huna timu acha mambo ya kusafirisha watu, utakuja kuua watu.
Ah, ah. Ah, okay.
Kama huna timu inaweza kupatia matokeo mazuri, acha watu waangalie kupitia kwenye TV. Ukipeleka watu nje ya nchi ukashindwa kushinda, utaleta msiba. Hiyo kazi tuachieni Yanga kwa sababu tunajua ubora wake na tunaifanya ipasavyo. Niseme asante sana ndugu zangu pia waandishi wa habari mliokuja, Najua na nyie mmeenjoy, mjiandae kupata burudani ya nje sasa baada ya usiku wa leo. Ngapi ngapi?
2-1. Wakati dakika za mwishoni walikuwa wanaongozwa 2-1. Meisha 2-2. 2-2 meisha.
Basi wakajitahidi Dar es Salaam tuweze kufuzu wote kwenye hatua makundi. Wakajitahidi. Lakini swala la kusafirisha watu liachiwe Yanga.
Wajitahidi Dar es Salaam.
Mtakuja kuua watu. Mnapeleka watu timu hamna, mtakuja kuua watu. Achieni Yanga tubebe watu waje wapate raha kama ipatikana leo Kigali.
Kuna ratiba yoyote ya burudani ya nje ya uwanja baada ya hapa?
Ratiba ya hapa kila mtu yuko free. Ukiondoa wachezaji na kocha, wengine tuko free. Tukazurure Kigali, tuitawale Kigali.
Hamna mialiko, mialiko, mialiko.
Tuzurure Kigali, tuitawale Kigali. Alafu majibu tutayafuata baada ya miezi 9.
Shukrani.